Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu ba'du wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, kwa hakika jambo hili ambalo limetukusanya hapa ni jambo kubwa sana. Mimi kawaida yangu huwa napenda katika hafalati kama hizi kuwasikiliza zaidi mashehe wanaohudhuria. Mara nyingi huwa sisemi sana, tumesema huko nyuma sana, lakini ukiwaona wenzako basi unawatanguliza. Lakini kwa kuwa wengi au baadhi yao hawakufika, nimetakiwa niseme. Lakini usemaji wangu mimi una mchanganyiko wa mambo. Kuna mwongozo ndani yake, kuna mauidha ndani yake. Lakini kwa namna ya kipekee niwashukuru sana uongozi wa Masjid Salihin hapa Block 51 kwa kunialika na kunipa heshima hii ya kuhudhuria katika hafla hii. Hafla ambayo kwanza nimepata wivu kwa yale ambayo yaliyofanywa na Siraja Munira na Hidaya. Yani lalazimika hawa kuwaomba tarehe 3 Desemba wawepo Temeke mwisho. Hii vita ni kubwa. Nawapa mwaliko maalum Desemba 3, vita Temeke mwisho. Tena Sharif Koba, nikwambie kama Ummu Rabi'atul Adawiya alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi nakwambia Koba, uhibbuka hubbain, uhibbuka hubbain, nakupenda mara mbili, au nakupenda mapenzi ya namna mbili. MC alisema Koba hakuna mfano wake Dar es Salaam, lakini mimi nasema Tanzania. Mwenyezi Mungu atuhifadhie fanani huyu. Na kwa kuwa kule peponi Mwenyezi Mungu anasema walakum fiha ma tashtahi anfusukum, kwamba mtapata vile vitakavyotamaniwa na nafsi zenu, basi tutamtamani Koba atufanyie vitu peponi. Tamwambia ya Rabbi, namtaka Koba aje hapa amsifu mtume wako Muhammad. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Kuna vitu vingi vinaingia hapo. Ndio ukiambiwa wataibati mina rizqi na keki, umuman kuna vitu vingi vinaingia hapo. Ice cream, biskuti, chocolate, pipi zote zinaingia hapo, wataibati mina rizqi. Sasa walillahi alhamdu, wapenzi wa Mtume Muhammad, yaliyofanyika hapa yote, Mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah Alitueleza maana ya maulid. Kuna maana ya maulidi lughatan, kilugha, lakini kuna istilahan. Kilugha tunasema maulidi ni birthday, ni siku aliyozaliwa mtu. Kiarabu tunasema maulid, Kiingereza tunasema birthday. Maana kuna tatizo mwingine, ukisema neno birthday anaona ukafiri. Eti neno birthday, yani mpaka lugha ya mtu anaichukia. Lugha zimetajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa fi ikhtilafi alsinatikum la ayatin. Sasa kwa kuwa unamchukia mzungu hata lugha yake basi unaichukia, kwamba ukisema neno birthday ni haram, eti kusema birthday ni haram. Sasa birthday inakuwaje haram wakati wewe umezaliwa? Wewe mbona bwege? Birthday ni siku uliozaliwa, ndio kwa Kiarabu ni maulid, milad, kuzaliwa kwa mtu. Na kila mmoja hapa ana birthday yake. Hata Mwenyezi Mungu alizungumzia birthday ya Isa ibn Maryam, Jesus alayhi salatu wassalam, ndani ya Quran, wasalamun alayya yawma wulidtu. Si ndio maulidi hiyo, sio? Si Quran hiyo au Biblia? Wasalamun alayya yawma ulidtu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwangu siku niliyozaliwa, yauma ulidtu. Hiyo ni Quran. Kwa Kiingereza yauma ulidtu unasemaje? Ukitafuta tafsiri labda ya Kiingereza katika ile aya yauma ulidtu utaandikaje? Ndiyo birthday. Mungu anazungumzia maulidi ya Isa ibn Maryam alipozaliwa na Maryam binti Imran. Anazungumzia birthday ya Isa ibn Maryam. Na mwenyewe bwana mkubwa alipoulizwa, Mtume Muhammad alikuwa akifunga kila siku ya Jumatatu. Alipoulizwa akasema yaumun ulidtu fihi, ni siku ambayo niliyozaliwa. Yaumun ulidtu fihi. Kwa Kiingereza atasemaje? Hayo ni maneno ya Mtume, yaumun ulidtu fihi, ni siku niliyozaliwa, ndio maulid, ndio birthday. Sasa ukija katika istilahi yetu maulidi nini? Upatikana mkusanyiko wa mambo mengi. Waislamu wanakusanyika, wanaume wamekaa kwao, wanawake wamekaa kwao. Dua inasomwa ya kufungua hafla, adduau min alibada, inasomwa dua. Inakuja Qur'ani inasomwa, watu wanasikiliza nini? Fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu, wanasikiliza Qur'an. Baada ya hapo wanakuja wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kaifia mbalimbali. Ya ayyuhalladhina amanu sallu, wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakitoka hapo anashid, qasaid, wanamsifu Mtume Muhammad kama masahaba walivyomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake, kina Hassan ibn Thabit na wengine, kina Ka'bi na wengine walimsifu Mtume mbele yake. Mtume hakukataza kusifiwa, alichokatazwa ni mubalaghatu fil madhi, yani kupindukia katika zile sifa, ukampa sifa si zake, ndilo alilokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hakukataza kusifiwa, na yeye mwenyewe alisifiwa na masahaba walimsifia. Yanapatikana kwenye nini? Maulid. Tunakatazana mabaya, tunaamrishana mema.
Yanapatikana katika maulid. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, ni maulid, yanapatikana kwenye maulid.
Mwambie Hamza.
Baada ya hapo itaamu taam, msosi, tunalisha chakula, watu wanakula. Jambo la kulisha chakula limethibiti ndani ya Qur'an, limethibiti ndani ya Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua mbalimbali. Hiyo ndiyo istilahi ya maulid. Yani mkusanyiko wa maulidi ni hayo ndiyo yanayofanyika. Yana uharamu hayo. Ma balu haulai alqaum la yakaduna yafqahuna qawlan. Hawa jamaa wana nini hawaelewi? Yani haya unayaharamishaje haya? Kwamba ho hakufanya Mtume Muhammad. Hakufanya Mtume Muhammad nini? Hakusoma Qur'an? Hakulisha chakula? Hakujisifia? Hakusoma dua? Yote yanayofanywa hapa minal mashru'iyya ni mambo ambayo yamethibiti kisheria, na huo ndio mkusanyiko wa maulid. Lakini kilichopo ni hasadan min indi anfusihim, kinachowasumbua ni hasad zilizomo ndani ya nafsi zao dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamekuwa mahasidi kupita kiasi, kwamba mtume akitangazwa wao matumbo yanawauma, tukimtukuza wanaumia. Maana yake wanataka tumdhili, tumdhalilishe. Kumtangaza mtume kwao ni jambo lisilofaa, ni bid'a. Hivi kuna da'wa kama hii ambayo tunayoifanya katika usiku kama huu leo Dar es Salaam kuna hafalat zisizopungua 32 Maulid Jumamosi ya leo. Mutu bighaidhikum, kufeni na uchungu wenu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ataendelea kutangazwa. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nura, illa an yutimma nura walau kariha alwahabiyun, illa an yutimma nura walau kariha alkafirun. Si ndio Bashir? Au alwahabiyun walau kariha alkafirun. Hata wakichukia jamaa, Mwenyezi Mungu ataitimiza tu nuru yake. Tunaambiwa ni bid'a, wa kullu bid'atin dalala, kwamba lau ingekuwa ni khairi maulid basi lasabaquna ikhwanna almuslimin yasabiqun, wangetutangulia masahaba kufanya. Lakini kuna mambo yamefanywa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yamezingatiwa mina almahmudati katika sheria, yanashukuriwa na yapo na yanaendelea na ni Uislamu mengi. Lakini la msingi al-ikhtilaf jaiz aqlan wa shar'an, kukhtalifiana ni jambo ambalo linajuzu kiakili na kisheria, kwamba sisi tumeumbwa tutofautiane. Al-ikhtilaf ni jambo lipo, kwamba sisi tunakhtalifiana na wenzetu. Wenzetu wanaona jambo hili halifai, sisi tunaona jambo hili linafaa. Adabu al-ikhtilaf ni kuheshimiana. La yunkaru al-mukhtalafu fihi wa inma yunkaru al-mujmalu alayhi.
Jambo ambalo wanazuoni wamekhtalifiana halipingwi. Linalopingwa ni lile ambalo wote wamekubaliana ni haramu, ni haramu. Lakini ambalo wanazuoni wamekhtalifiana halipingwi, kwamba hawa wameshikana na wanawazuoni hawa na hawa wameshikana na wanawazuoni wale. Mnaheshimiana. Sisi tunaamini maulid ni ibada kwetu sisi kwa dalili tulizo nazo. Tunaamini khitma Qur'anul Karim, thawabu zinamfikia marehemu, imani yetu, na tuna dalili zetu. Tunaamini talqin, kumsomea mayit akiwa kaburini anasikia, na ule ukumbusho unamfaa. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin fil hayati wa ba'da almamat. Tunaamini na mambo yetu mbalimbali, sisi tunaamini. Sasa adabu za ikhtilafu sio kutukanana. Mtu anafika mahala anasema afadhali ya kuzini kuliko maulid. Laanakumullah. Tasemaje kwamba afadhali ya kuzini kuliko maulid? Watu wanafanya mambo ya kheri, na yote yaliyokuwepo hapa ni mambo ya kisheria, tuna dalili zetu, na adabu ni kuheshimiana. Wewe umefahamu bid'a, kila bid'a ni mbaya. Ufahamu wako si sawa na ufahamu wa Imamu Nawawi. Al-Imamu Nawawi katika Tahdhib al-Asma'i wal Lughat ameelezea bid'a, akasema al-bid'atu bikasri al-ba fi shar'i hiya ihdathun ma lam yakun fi ahdi rasulillah wa hiya munqasama ila hasanatin wa qabiha. Kidume hiki mwanachuoni mkubwa Imamu An-Nawawi anasema bid'a kisheria ni uzushi ambao haukuwepo wakati wa Mtume Muhammad. Lakini hiyo bid'a inagawanyika sehemu mbili, kuna bid'a nzuri na kuna bid'a mbaya. Ni Imamu An-Nawawi mwanachuoni mkubwa, msome. Imamu Shafi'i mwanachuoni mkubwa Qurashi, au sunnatan au ijma'an fahuwa min almahmudat. Kuna mambo ambayo yanazushwa hayaendi kombo na Qur'ani, Sunna wala ijma'i ya wanaozuoni, hayo yanabaki kuwa ni yenye kushukuriwa. Huyu ni Imamu Shafi'i. Hivi nani hapa kama Imamu Shafi'i? Si leo wala waliotangulia katika dunia ya sasa, hakuna kama Imamu Shafi'i. Iwe ulamau al-Baladul Haram, iwe nje ya hapo, Imamu Shafi'i. Na ukisema wewe ni Ansaru Sunna, Imamu Shafi'i laqabu yake anaitwa Nasiru Sunna al-Akbar. Wewe huwezi kuwa Ansaru Sunna kama Imamu Shafi'i. Yeye ndiye Nasiru Sunna al-Akbar. Msome Imamu Shafi'i. Anasema kuna bid'a nzuri na kuna bid'a mbaya. Anakuja kidudu mtu Manzese kule Mbagara, anajifanya yeye ni sawa na Imamu Shafi'i, kwamba kila bid'a ni mbaya tu. Wasoma maulidi mushrikini, washirikina motoni. Huo Uislamu gani? Kwani moto wa babako? Wewe unatupeleka unavyotaka wewe tu. Moto wa babako bwana. Kwamba kila siku unawapeleka wenzako motoni, unawapeleka unawatoa peponi kama unavyotaka wewe. Haiwezekani. Abdul Aziz, Al-Sheikh Abdul Aziz Ibn Abd Salam, yeye amekwenda mbali kabisa juu ya aksami za bid'a.
Amesema ila wajiba, kuna bid'a nyingine za wajibu, yani lazima zifanyike. Ukiangalia kama kukusanywa Qur'an kuwa msaafu mmoja, Mtume kaondoka, alituachia msaafu? Mtume kaondoka, hakuna msaafu brother, hakuna msaafu. Umekuja kukusanywa baadaye, kwamba ile ashabi wanakufa sasa, ikaonekana ni lazima msaafu utengenezwe, ukusanywe. Na wako ambao walikuwa na fikra hizo hizo, oh, tutafanyaje jambo ambalo hakulifanya Mtume? Lakini wakaambizana innahu la khair, innahu la khair, tukusanye tu. Hiyo ni bid'atun wajiba, ilikuwa ni bid'a ya lazima msaafu ukusanywe, hata kama Mtume hakufanya. Ila almuharrama, kuna bid'a nyingine muharrama, kuna nyingine manduba, kuna nyingine makruha, kuna nyingine mubaha. Zinapimwa tu katika mizani ya sheria. Unapima katika mizani ya sheria, ikiangukia katika tahrim fa muharrama, ikiangukia katika manduba an-nadbi fa manduba. Sheikh Ibn Abdul Aziz, Sheikh Ibn Abdul Aziz, Abdul Aziz Ibn Abd Salam, hawa ni wanawazuoni wetu wanasema hivyo. Sasa wewe kama una wakwako baki nao, sisi tuache. Yaani tunachokataa hapa, tunachotaka tuheshimiane. Msitutukane mkafika mahala mnasema afadhali ya zina kuliko maulid. Na hadha la shay'un ajib, jambo baya. Au kwamba sisi ni washirikina eti kwa kumsifu Mtume na haya tuliyoyafanya, kusoma Qur'ani na kadhalika na kadhalika, ni shirki. Watu wache. Na nyinyi mashehe mjibu, msikae kimya. Kwenye mitandao kule ukiingia wameichafua kwa maneno yao machafu ambayo hayana mfano juu ya maulid. Lakini sisi tumenyamaza na hali ya kuwa tuna dalili zetu za kutosha. Ni lazima tutetee mambo yetu. Tutetee mambo yetu. Kuachwa jambo na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumaanishi kwamba ndio haramu. At-tarku la yani tahrim. Yani kule kuachwa jambo na Mtume hakumaanishi kwamba ndio haramu. Na Mwenyezi Mungu akasema, bwana, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu, aliyokuleteni Mtume yachukueni, aliyokukatazeni. Hakusema wama tarakahu fatrukuhu. Brother, vipi? Aliyoacha Mtume nyie acheni. Hakusema hivyo. Hakusema hivyo, wama tarakahu fatrukuhu, hakusema hivyo. Wama nahakum anhu fantahu, aliyokukatazeni yaacheni. Na sisi tuna wanawazuoni wetu, tunachotaka Waislamu waheshimiane. Ikhtilafu zipo na zitaendelea ila yaumil qiyama, lakini kutukanana, kubughudhiana, jambo hili halifai, na ni jambo ambalo linavunja umoja, linavunja umoja wetu Waislamu. Sote sisi ni Waislamu. Mbona wao hatuwafuati? Tukiamua kusema yao, maana yake hapata kalika. Kwani Waislamu ni lazima tutetee mambo yetu. Mapenzi ya Mtume Muhammad, ni lazima tutetee mambo yetu. Sisi tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haina maana ya kwamba kama wanavyosema, oh, mbona hawamfuati, wanampenda tu. Nani kakwambia hatumfuati? Innal muhibba liman yuhibbuhu muti', tunajua hilo. Mwenye kupenda kwa yule ampendaye huwa anamtii. Na sisi kwamba tu tunampenda Mtume bila kumtii, tunamtii, tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo imefika mahala Madarisi zetu hizi. Tena anawasalimia sana Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, anawasalimia sana. Kuna jambo aliniambia ambalo limemsikitisha sana. Wanalolifanya wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba mfano tulikuwa tuna tamayul pale, sio tunacheza, tunadeka dufu, alafu watu wanatoa ile kasida wanaweka mziki fulani, wana edit ile, wanatoa kasida wanakuwekea bongo flavor, alafu watoto wale wa madrasa wanaonekana wanacheza, wameondoa ile kasida, au wanaweka nyimbo yoyote ya kutangaza hii mapombe au jambo lolote baya, nyimbo yoyote. Mshaona nyinyi vijana wako kwenye zafa wanawekewa hii mandombolo, alafu unajua mziki ulivyokuwa na, yani kila uchezaji unakubali, sio? Yani mziki ukicheza vyovyote tu ukiwekewa unakwenda vile vile, ili waonekane watoto wetu wanatutilia mziki katika kasida zetu, ili kukashifu mambo yetu na kutukebehi, kutufedhehi. Waache jambo hili na wamuogope Mwenyezi Mungu. Waache jambo hili, na laana za Mwenyezi Mungu zitakuwa juu yao endapo wataendelea kuwaudhi waumini. Innal ladhina yu'dhuna almu'minin walmu'minat bighairi maktasabu. Mmoja ni hilo, unawaudhi Waislamu. Watoto wetu wanadeka dufu, au kama mimi pale au Hidayah nimekwenda nimetamayul, alafu sasa mtu atoe pale alafu anaweka nyimbo moja ya Diamond Sheikh wa mkoa, du so mbaya, yaani anakuchomekea simu na Sheikh wa mkoa anakula ile kitu. Ni mambo mabaya, ni mambo ambayo yanavunja mapenzi yetu sisi kama Waislamu, lakini yanajenga bughdha baina yetu. Hakuna sababu. Kikubwa ni lazima tuzingatie adabu al-ikhtilaf, na ndio tunawaambia hawa ndugu zetu kwamba nyinyi hata mkituambia tuache, hatuwezi kuacha maulid. Tuna dalili zetu, na kila kukicha maulid zinazidi. Ajabu yenyewe, kila kukicha maulid zinazidi, kila kukicha. Kwa hiyo jambo la kuheshimiana ni jambo la msingi sana. Lakini lingine nilisemee hapa kuhusu misikiti, ndio maana nikasema mengine nitasema kama kiongozi. Kuhusu misikiti, tumekuwa na matatizo sana na migogoro ya misikiti. Lakini pia nitahadharisha jambo moja. Kuna msikiti mmoja kule nadhani Kitunda, wametapeliwa milioni 20 watu wa msikiti ule. Natoa angalizo kwamba kuna watu wanakwenda katika misikiti ambayo ni midogo na kuwaambia kwamba kuna mfadhili anataka kuwajengea msikiti wenu na atawajengea msikiti wa milioni 300. Alafu wale watu wanawaunganisha wale waumini na mama mmoja anaongea kwa simu kwamba ndio mimi niko tayari, kuna ndugu zangu Omani wengine wako Dubai, wengine wako Uingereza. Wanataka watajenga huo msikiti. Mama mmoja anaongea vizuri kimaridadi kabisa. Kwa hiyo tutajenga huo msikiti wenu, lakini kwa hatua ya kwanza mnatakiwa nyinyi wenyewe mtangulize pesa kwa ajili ya mambo ya ramani na hivi na hivi. Wale wazee wakasema msikiti wa milioni 300, tukitoa milioni 20 kuna shida gani? Wazee wakajikusanya, walikuwa na akiba yao, wakarusha milioni 20. Baada ya kurusha milioni 20, baada ya muda mchache zile namba za simu hazipatikani tena, wala hawajulikani hawa watu wako wapi. Kizaazaa kimetokea msikitini. Kesi hiyo nayo msikitini kwangu nimewaita Jumatatu pale. Baadhi ya viongozi wanasema hapana, nyinyi mmetupiga, huo ni mchongo, lazima mlipe. Mmetupiga. Ah, sio kweli, tumetapeliwa wenzenu. Hapana, wanataka kupelekana mahakamani. Nimewaita pale ofisini. Jambo hilo lipo, matapeli yao wapo, na kuna msikiti wa pili walifanya hivyo, lakini hawakufanikiwa. Sasa muwe na tahadhari sana na jambo hili. Na sisi pale baraza tunachoshwa sana na migogoro ya misikiti, inatupotezea sana muda. Migogoro ya misikiti inatupotezea sana muda. Tuwache Waislamu. Na mimi nilisema kwenye hadhara moja, ile misikiti yote inayoporwa tutairejesha kwa wenyewe. Kumekuwa na tabia ya uporaji wa misikiti, kwamba watu wanakuja na itikadi zao, wanaona hawa wazee hawa hawana jambo, nguvu ile ya ujana, basi hatimaye wanakuja wanapora misikiti. Tumekuwa na shida sana ya kesi za namna hiyo. Lakini na nyinyi vijana ni lazima muwe imara kulinda misikiti yenu, misikiti ya wazee wenu. Sio mnawacha wazee tu wanapambana msikitini, wamevamiwa na watu, wakati ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana tu. Wa ardullahi wasi'a, ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana. Tafuteni ardhi mjenge misikiti yenu, muwe mnafanya mambo yenu, badala ya kupora misikiti ya watu wengine. Kwa hiyo hilo nimeamua niliseme kwa makusudi kabisa. Tumekuwa na shida ya namna hiyo. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu hasa juu ya msikiti huu Masjid Salihin, ambao sasa uko chini ya uangalizi wangu. Ulipata shida huu, wazee walikuja kwangu zaidi ya mara moja, walikuwa na shida na imamu wao, tukawasaidia kumuomba imamu wao, bwana, kwa tuhuma hizi basi wakubalie. Nilimuita yule imamu nikazungumza naye, bwana, imara uongozi haulazimishwi. Ukifika mahala wenyeji wenyewe wanakwambia, ah, wewe nenda, alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana tu, sio lazima. Nikamsihi mwenzangu yule akaelewa, akaondoka Block 41. Nikaunda timu, nikamleta hapa Sheikh Swed ili asimamie, awe kama imamu wa msikiti huu. Mpaka sasa utulivu umepatikana.
Lakini wazee hao washanijia zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, kwamba sasa shekhe, ulitupa imamu yule kwa muda, naona siku zimekwenda sana. Huyu bwana, sasa tunaomba uturejeshee wenyewe, sisi wenyewe tunaweza, ulikotusaidia tunashukuru. Wamekuja mara nyingi hawa wazee. Sasa na hili nikasema kwenye hadhara hii, nasema hapa hapa, Sheikh Swedi nilimleta mimi hapa, nilimleta hapa ili awe imamu wa msikiti huu, lakini kwa haya ambayo wazee wamekuja nayo nakubaliana nao kwamba huyu bwana kumpumzisha, aache sasa uimamu wa hapa, na wenyewe Sheikh Kambi na timu yake, na Sheikh Kambi mwenyewe ndio imamu mkuu hapa, alafu wasaidizi mtajua na wasaidizi wako. Mimi si nimesema mwenyekiti hapa, si ndio? Sheikh Swedi namtumia mara nyingi, nishamtumia kule Mwenge akawa imamu, ilipoisha kazi nikamwambia haya tuwarudishie wenyewe, na hapa amefanya kazi yake, Mwenyezi Mungu atamlipa. Sasa atapumzika, tutamtumia kwa shughuli nyingine. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu anawaamrisha rejesheni amana kwa wenyewe. Sasa shekhe anarejesha amana kwenu wenyewe kama mlivyotaka, na Sheikh Swedi hana shida. Kwa hiyo mwenyewe mzee Kambi utakuwa imamu mkuu, na msaidizi wako ni nani? Ha? Basi mtajua wenyewe vijana ambao watawasaidia. Na mambo haya ya misikiti haya ni mambo yana shida sana, ni mambo yana shida sana. Na ningeomba sana Waislamu kwamba msitupe shida. Baraza linapata shida sana juu ya migogoro ya misikiti, inatukosti sana kupoteza muda. Muda mwingi unakwenda kwa migogoro ya misikiti, Waislamu hawaendelei. Sasa msikiti huu mimi naujua muda mrefu. Mimi hapa nimesoma katika msikiti huu toka wakati wa Sheikh Abubakar Mwilima akiishi hapo. Mzee alikuwa akinipenda sana na wazee kipindi chake chote, mpaka akaja Sheikh Ali bin Muhyiddin Mkoyogori, tulikuwa tunasoma hapa. Mimi nimepanda kutoa hutuba hapa mara nyingi. Na ukizungumzia msikiti wa Block 41 ni msikiti ambao wanasali watu mbalimbali wenye hadhi na nafasi mbalimbali. Mimi nimefurahi kwamba sasa fihi hudu wa tuminan, kuna utulivu, kumetulia. Jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la kheri. Ndio jambo ambalo tunalihitajia. Lakini lingine ambalo naweza kusema, ambalo Mheshimiwa Mufti ametuelekeza na nilisema pale Abbasia, ni swala la sensa, kwamba mbele yetu kuna sensa ya watu na makazi, sensa ambayo serikali yetu kwa makusudi kabisa na hufanyika kila baada ya miaka Miaka mingapi? Nyi wa Tanzania hamjui sensa inafanyika kila baada ya miaka mingapi? Kila baada ya miaka 10. Sasa sensa hii wako baadhi ya mashekhe wanasema ni haramu. Sijui ilmu hizo wanazitoa wapi. Kila jambo kuwaingiza Waislamu kwenye makosa na tuhuma. Yaani kutufanya sisi ni wajinga sana, hatukusoma, ni watu wa kuburuzwa. Hapana. Sensa Waislamu ni lazima tushiriki na tutoe ushirikiano kwa serikali. Sensa imethibiti kwenye sunna za Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Makka, katika hadithi ya Hudhaifa aliwaambia, uhsu li man yalfidhu alislam, ay addu li, nihesabieni mimi wangapi wanatamka Uislamu. Yani Mtume anataka kujua ana Waislamu wangapi pale Makka. Hudhaifa anasema tukamwambia Mtume, atakhafu alaina wa nahnu ma baina 600 ila 70. Mtume, kwani una wasiwasi na sisi na hali ya kuwa tuko kati ya 600 na 700? Mtume akasema la, la'allakum an tubtalau, huenda nyinyi mkaja kujaribiwa. Na kweli Hudhaifa anasema tulikuja baadaye kujaribiwa kiasi kwamba ikafika mahala Waislamu hakuna ambaye anayeweza kuswali jaharan mahala popote, ila wote tulikuwa tukiswali kwa siri, namna tulivyopata mtihani kutoka kwa makafiri adaul Islam. Tulijaribiwa kweli. Kwa hiyo Mtume aliwaambia masahaba, addu li uhsu li man yalfidhu alislam. Katika riwaya ya Bukhari alisema uktubu li, niandikieni man yalfidhu alislam. Na riwaya inasema fakatabna alayhi 1500, tulimwandikia Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba 1500. Na wakasema kwamba 1500 ni watu wa Madina na wale mabaina 60 ila 700 ni masahaba toka Maka. Kuna akwali nyingi ambazo ulama wamezizungumza, lakini almuhimu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka ahesabiwe kam yalfidhu alislam. Hiyo ni sensa. Kwa hiyo sisi hapa Block 41 tunaposema kwamba tujue waumini wetu wako wangapi, huo ni Uislamu. Na kila msikiti inapendeza kuwe na sensa, kujua wakazi wake. Msikiti wetu unaswaliwa na watu wangapi, na wasioswali ni wangapi, wanawake wangapi, watoto wangapi. Hilo ni jambo ambalo linatakiwa kila msikiti wawe na sensa ya kujua watu wao. Bila asafi shadid ni jambo ambalo halipo. Halipo. Sasa nawahusia Waislamu na kuwakumbusha kwamba utakapofika wakati wa sensa, tutoe ushirikiano kwa serikali. Sisi ni raia wa Tanzania kama walivyo wenzetu wa Kristo. Tushirikiane na serikali kukubali kuhesabiwa. Kufanya hivyo ni jambo jema na ni jambo linalofaa. Allahumma fashhad annani qad ballaghtu, wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.